Naumia sana kwa sababu unajua mtu kama HARMONIZE alishakuwa mtu ambaye jamii inamwangalia, watu wanamwamini, lakini leo unakuja kusikia mtu skendo kama hizo na mambo mengine, kikweli inasikitisha. Ila mtu kama mimi, kwa sababu HARMONIZE ni mwanangu, ukiangalia ni mtu wa kusini mwenzangu, nisingependelea sana vitu hivi vitokee, lakini mimi nasema tu kumbe akae chini atafakari, ikiwezekana awe naye tu yule mke. Najua sikwambie mtu yule mke wake ndiye alikuwa mimi naona yuko vizuri sana yule mzungu, kwa sababu alikuwa sio mtu wa skendo nini. Hawa watu wengine ni wapenda sana watu wa kike.
Yes, bana majirani, kama ambavyo unaona mbele yangu nipo na Msaga Sumu, mfalme wa Singeli Tanzania. Huu ni ufalme ambao yeye anao kutokana na muziki ambao anafanya, muziki wa Singeli. Na leo bana tumembukia maeneo ya Sinza ambako alikuwa anafanya mazoezi ya mpira. Sasa nikajiuliza tukiachana na muziki, yeye ni mchezaji mpira au ni mazoezi tu kwa leo? Msaga Sumu, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Zuka mwingi.
Bwana, leo tumekuta uwanjani, ni kawaida yako au ni leo tumeamua kuchangamsha damu na nini?
Kwanza kabla ya kuimba huku ndio nilikutokea kwa mpira, afu sio na michezo. Kama unavyoona timu ya cheza hapa ni Bongo Flava. Bongo Flava unazungumzia muziki wa kisasa, unazungumzia Singeli ni muziki wa kisasa. Kwa hapa ni Bongo Flava na Taswa FC ambaye ndio tunafanya. Huwaga tunachezaga sana mechi hizi, lakini sio mara kwa mara, lakini tunachezaga sana. Mara nyingi huwaga tunachezaga mechi kama hizi Bongo Flava, tunachezaga na waandishi wa habari kama hivyo watu hasa waandishi wa habari.
Okay, competition ya muziki wa Singeli kwa sasa hivi upoje? Kwa sababu naona wasanii mmekuwa wengi sana, watu wanakuja kila siku, wasanii wapya. Competition ikoje?
Mziki wote ule unapoanzisha mziki lazima watu wengine watakuja. Si kama mpira, mpira inaanza timu moja, matokeo yake inakuja timu zingine. Hiyo haijalishi, inategemea tu kwamba unakuja kufanya nini au unakuja kwenye muziki lengo nini, kwa sababu kila kitu lazima una malengo. Lakini kwa wengi sioni shida na sio tatizo sana. Ndio vizuri ukiwa wengi, kwa sababu muziki unakuwa unapanuka, wigo unakuwa kubwa sana.
Okay, muziki wa Singeli naambia umebadilika. Huwa najiulizaga umebadilika kwa staili ipi? Labda unaweza ukanielewesha muziki wa Singeli umebadilika kwa staili ipi labda?
Kubadilika kwake muziki wa Singeli ulionekana muziki mmoja wa kiuni sana. Kubadilika kwake sasa hivi muziki kama unavyoona muziki sasa hivi ambaye hamna sio utambua muziki wa Singeli. Naona ndio moja wapo kubwa sana. Tofauti na mwanzo ulikuwa unachukuliwa kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa kiuni na muziki ambaye watu hauelewi. Sasa muziki sasa hivi namba dunia inayojua kama muziki wa Singeli, mabadiliko makubwa sana. Naona ndio hiyo tu mabadiliko makubwa.
Okay, Msaga Sumu ni mfalme wa Singeli Tanzania, nadhani na Afrika au ni Tanzania tu?
Nchi unapozungumzia mfalume ninaweza kusema kidunia. Hiyo kidunia tena. Popote muziki wangu sasa hivi unafika basi ujue mimi ni mfalme wao kwa Singeli.
Dulla Makabila anajiita King of Singeli, kwa tafsiri ya Kiswahili ni mfalme wa Kisingeli. Hii unaichukuliaje wewe?
Mara nyingi waga umkataze mtu kuongea. Unajua kila mtu ana hobi yake ya kuongea. Mimi hata leo nikisema mimi rais, mtu hawezi kunipinga kwa sababu mimi ndio nishasema mimi rais. Kwa hiyo itofautisha. Unajua tofauti kwa vipi? Kitu chochote. Na wewe unajua hakuna wafalme wanakuwaga wawili katika nchi. Au rais. Rais anakuwaga mmoja, mfalme anakuwaga mmoja. Katika dunia ya kisasa, dunia yote huja kusikia mfalme. Alafu ufalme unapewa na watu. Yaani ujipi mwenyewe. Si hapo nikisema hivyo unajua kumbe najua ninachokiongea. Kumbe ufalme unapewa na washabiki. Unapewa bwana, kwanza leo tumuiteni mfalme. Wadau. Sio mimi kusema nimejitolea mamangu mzazi kanigia mfalme. Washabiki wenyewe kazi yangu mzuri wakamwambia huyu kwanza leo mfalme wa muziki. Wameona vigezo vingi ukiacha mwanzilishi, unaona. Yaani vitu kibao unaweza kusema mtu wa kwanza Singeli kwa kila kitu.
Okay, nadhani Dulla Makabila ashakuulizwa kuhusiana na hili, kuhusiana na wewe kuwa mfalme na yeye kuwa king wa Singeli. Jibu lake alisema mimi kuwa king nafahamika, let's say zaidi hata nje ya Tanzania watu wananifahamu. Na tofauti kubwa aliweka kwamba yeye ni mfalme wa Singeli, kwamba yeye ni ndani tu ya Tanzania, lakini yeye ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Narudia tena pale pale, huwezi kumsemea mtu. Ndio maana nikakwambia, nikatoa mfano mmoja. Mimi hata nikasema leo mimi si rais, nani atanipinga? Ndio nishasema mimi rais. Kwa hiyo kuongea kupo, nini kupo, ila wenyewe wadau ndio wanajua. Alafu unajua mtu kama mimi, siwezi tena nikakabaliwa nikasema mimi nikagombea ufalme, hamna. Unaanzaje kwa mfano? Ufalme unapewa washabiki wenyewe. Washabiki wenyewe kwa kuona vigezo vyangu, wakaambia wewe kwa mfalme. Na nimekaa miaka mingi kwenye game. Unaona? Mimi toka 2010, 11, 12 kigodoro mpaka sasa hivi bado napeta tu. Miaka mingapi hesabu wewe? Kwa hiyo wewe umeangalia vigezo vingi. Kwa nini anaitwa mfalme? Kwa hiyo kuongea kwa mtu huwezi kumkataza. Kila mtu anajisikia.
Naambiwa kuwa wasanii wa Singeli hampendani, hamna ushirikiano ule ambao kama wasanii wa Bongo Flava wanao.
Na hiyo kwao labda, kwangu mimi sioni tu kama hicho. Labda kwao wenyewe si kuelewa. Lakini mimi naona bado mimi wote naongea nao vizuri, napiga nao story, tunapeana mawazo. Sasa sijui kwa upande wao, lakini mimi naona niko fair na sidhani kama na ugomvi na mtu.
Okay, tunaona sasa hivi wasanii wa Singeli mnafanya show nje ya nchi. Tunaona Dula Maka, I mean, Meja Kunta ametoka kufanya show India. Hii inakupa picha gani kwa muziki wa Singeli?
Ndio kukua kwa muziki. Nimekwambia toka mwanzo, tofauti ndio kwa hapo. Muziki wa zamani ulikuwa na muziki wa kiuni, lakini sasa hivi watu sio watu wanaenda India, wanaenda wapi? Sio hapo tu. Muziki Marekani upo, ndio kukua kwenyewe. Yaani mimi mwenyewe kikufe na furahi watu wakifanya hivyo, kwa sababu ndio muziki, ndio maana kwa watu wengi muziki unapanuka. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona mtu ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, hasa Singeli, kwa sababu ndio tofauti na mwanzo tulionekana wezi nini.
Okay, tunaona wasanii vile vile wa Bongo Flava nao wanaingia kwenye kufanya collab na wasanii wa Singeli kwa sababu ya muziki wa Singeli sasa hivi umekuwa muziki fulani ambao una vibe sana. Kwako kuna collab yoyote ya msanii wa Bongo Flava ambao una plan naye sasa hivi kufanya kazi?
Mimi nikwambia tu, mimi ndo mtu wa kwanza kupiga makolabo. Nishapiga na makolabo watu Bongo Flava kibao, nishapiga na mtu kama Chemical, nishapiga na mtu kama Neo Mitego, nishapiga na mtu kama Tundamani, yaani mimi nasema ndo mtu wa kwanza kwenye collab hizo. Kwa hiyo hata sishangai. Yaani vitu vinaona kama vigeni vinajudia. Kwa hiyo sishangai, ni vitu ambavyo mimi nishavianza na watu ndio wanafuatilia. Kwa hiyo mimi sioni ugeni, mimi hata sasa hata pigana nani sishangai. Kwa sababu mimi ndio vitu nimevifanya. Ndio maana nikwambia ufalme labda ameangalia vigezo vingi. Ukiangalia hata makolabo, mimi ndio mtu wa kwanza kupiga na makolabo watu wa Bongo Flava, watu wa hip hop. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana.
Ukiwa kama brother wa muziki huu wa Singeli na hata Bongo Flava vile vile kwa sababu ni kitu kimoja. Tunasema wasanii ni vioo vya jamii kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu wanaangaliwa na Watanzania wengi nyuma na wengi wanapenda vile ambavyo wanavifanya. Tumeona kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Harmonize, baada ya video kuvuja na nini. Ukiwa kama brother, comment yako ni kipi kwa kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize?
Mara nyingi unajua mimi mara nyingi waga sio mtu sana mitandao, lakini waga naposikia waga naumia sana kwa sababu unajua mtu kama Harmonize alishakuwa mtu ambaye jamii inamwangalia, watu wanamwamini, lakini leo unakuja kusikia mtu skendo kama hizo na mambo mengine, kikweli inasikitisha. Ila mtu kama mimi, kwa sababu Harmonize ni mwanangu, ukiangalia ni mtu wa kusini mwenzangu, nisingependelea sana vitu hivi vitokee, lakini mimi nasema tu kumbe akae chini atafakari, ikiwezekana awe naye tu yule mke. Najua sikwambia mtu yule mke wake ndiye alikuwa mimi naona yuko vizuri sana yule mzungu, kwa sababu alikuwa sio mtu wa skendo nini. Hawa watu wengine ni wapenda sana watu wa kiki. Kiki na kwa gazina mpango, afu zinaweza kuharibia kwa maisha. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa nisingependelea jambo hili kama itokee. Na hizi kama nakutana naye hata sasa hivi nakwambia tu bwana, brother tulia tu na mke wako, haina haja bwana, kwa sababu unajua sasa hivi ujue wengi watoto wa mjini wanapenda mikiki mikiki nini. Sasa watu kama mimi ujue uoga sio watu wa kiki. Yule mwimbaji mzuri ambaye alifanya kazi yake mzuri, watu wakamkubali wakamuelewa. Kwa hiyo yani sio yeye tu peke yake, hata nani ile Rayvanny ningemwambia tu bwana, achana na mambo, fanyeni muziki, kwa sababu vitu hivi haipendezi kiukweli. Sijajua kumbe nini kinachofanya mpaka wawe hivi, lakini mimi naamini kabisa kwamba wote ni wanangu, naweza nikawashauri na wanaweza kanielewa, kwa sababu mimi ni kijana mwenzao. Ila mtu kama mimi ningeambia tu bwana, achana na mambo, kwa sababu wote ni waimbaji wazuri na wanajiamini kwenye muziki na muziki wao umefika pakubwa, dunia inawajua. Kwa hivyo vitu vingi hivi inakuwa haipendezi, wanaharibu CV zao kiukweli.
Okay. Nadhani watakuwa wamepata ushauri wako kama watakuwa wanakutazama sasa hivi kwamba Harmonize arudiane na yule mke wake ambaye
Arudi na mke wake tu nini, arudi na mke wake atulie naye, kwa sababu naamini katika mke wake mambo yale kwa hamna kabisa. Mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu, Mungu atamjalia yule mke wake. Uzuri wa mke ukimpiga talaka moja bado uko naye. Ndio uzuri wa mke wa Kiislamu, si ndio tulao. Yaani kwamba hana tabu. Amrudie mkeo aanze maisha. Sivyo hii mambo mbona kuna kwa na maana yote.
Msaga Sumu umeoa?
Mimi nimeoa na mimi ndo mtu wa kwanza kuoa, naweza kusema. Mimi nina miaka 10 ndani ya ndoa na mke wangu. Mimi nimeanza kuoa kabla bado sijaimba. Ndio ujue kama mimi najua mambo ya familia, najua ndio maana nikuti niko pale kwa sababu najua ninachokifanya.
Anyways, kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia, wakiwa wakisupport kazi zako, una nini la kuambia sasa hivi? Plani, ngoma mpya labda?
Washabiki wangu mimi uzuri wake wananijua. Msaga Sumu anaweza akakaa kimya, lakini akikuja amekuja. Nachowaambia kwamba wiki hizi tegemeeni kitu kizuri kabisa kutoka kwa Msaga Sumu, mfalme wa Uswahilini. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu nakuja kama kawaida yangu, nakaa kimya lakini nikija nimekuja. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri na naamini watakipokea. Uwaga mara nyingi washabiki wangu wananiamini, wananikubali na wananipa support sana. Na wanajua sijawahi kufeli kwa ninavyotoa maneno yangu.
Okay, mwanaume mashine.
Ndio habari ya mjini.
Okay, mimi nikushukuru mzee wangu.
Mimi nashukuru sana.
Yes, bana, huyo alikuwa ni Msaga Sumu, tumepiga naye story kuhusiana na kile ambacho anakifanya muziki, na vile vile ameweza kutoa ushauri kwa Harmonize kwamba amrudie mke wake kwa sababu mke wake alikuwa sio mtu wa kiki, sio mtu wa skendo na vitu kama hivyo, na vile vile amemshauri Rayvanny achane na kile ambacho kinaendelea, wakae chini wafanye kazi, mambo mengine yaendelee, au sie bana? This is Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi, jamani, hadi nachapia jina langu, au sio? Muda mfano anaonekana vizuri time hapa, sehemu nyingine ni Danson TK, ladies and gentlemen, fanya kumfollow pia Instagram account yake ili mtishe zaidi, au sio? Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.